Mheshimiwa Shirley Josepha Raymond.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia mapendekezo haya ya mpango, na kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa sababu wote tulio hapa tumebarikiwa kuweza kuzungumzia maendeleo ya nchi hii na wananchi wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kutamka rasmi kwa kweli kwamba mpango huu ni mzuri, umeandaliwa kitaalamu na kwenye kamati tulipata fursa ya kuelimishwa. Lakini sambamba na hilo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine yametekelezeka huko nyuma. Ni bahati tu kwamba jambo likishatekelezeka haliwi tena motisha. Nasema hivyo kwa sababu hata guru mmoja wa management ambaye ni Maslow alisema once a need is satisfied is no longer a motivation. Na hapo alikuwa anazungumzia mahitaji maalum ya mwanadamu katika maisha, ikiwemo kipindi kizuri japo kwa kupambana, lakini tumefuta maradhi. Kwenye mpango wa kwanza kabisa walikuwa wamedhamiria kuondoa ujinga, umaskini na maradhi. Ujinga umeondolewa kwa jumla, na sasa hivi Watanzania wanaweza kaongea kama watu wanaoelewa. Lakini sio hayo tu, maradhi yaliyokuweko wakati tumepata uhuru hayapo tena, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa vile hata awamu hii tumeona hospitali zimeboreshwa, madawa yamekuwepo, tunaona ni jambo la kawaida ambavyo sio kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa hatua hiyo, na niseme tusibweteke, bali tuzidi kupambana. Na hapo ndio nasema kwamba kuna haja ya kila mmoja wetu hapa ndani kuleta mapendekezo ili kuboresha mpango huu. Kwa nini tunapanga? Tunapanga ili kutengeneza taswira ya siku za baadaye. Tunataka nini na iweje? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapanga kwa sababu rasilimali ni kidogo. Hatuwezi kwenda na vyote kwa mkupuo. Lazima tupange ili tuende na vichache, tupangue kila kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu nilitamani kuona jinsi gani mwananchi wa kawaida anapata fursa nzuri ya kufikia benki. Na ninaposema benki nina maana mabenki yaliyo nchini. Mpaka sasa hivi tuna mabenki, yani commercial banks, zinazozidi 50 na zinakaribia 60, tuseme 57 na. Lakini mabenki hayo pamoja na watu kupenda kuweka hela zao benki kwa usalama, kuweka na hela hizo benki labda katika amana ili waweze kuzifaidi siku za baadaye, na kuweka hela hizo benki ili ziweze kuongezewa. Ukiweka kwenye amana unapata interest rate, yani unapata faida. Imekuwa ngumu Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ngumu kwa sababu gharama ambazo benki inatumia kuweka hela zile imezidi ile 3% ya amana inayolipwa. Najiuliza, je, mwananchi huyu wa kawaida ambaye hataki kulalia hela yake kama mtu, hataki kuificha ikaja kuliwa na mende na panya au ikaliwa na siafu, anafanyaje ili aweze kupata raha ya kuweka hela yake benki? Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, mwananchi huyu huyu anapopeleka benki, kuna mwingine ambaye yuko tayari mwenye uelewa zaidi anakwenda kukopa. Na hapa kwenye ukopaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wa aina mbili. Wako wakopaji ambao ni wa biashara, wakopaji wakubwa kubwa, au hata kama hakopi lakini wafanyabiashara wakubwa kama aliyekaa kushoto kwangu. Lakini wako wakopaji Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wakopaji wadogo kama mimi ambao tunakopa katika mishahara yetu na wafanyakazi wote wa nchi hii. Ukija kuangalia riba, Mheshimiwa Mwenyekiti, riba zao zinalingana. Anayekopa kwenda kufanya biashara ni 16% na au 17, na anayekopa kutoka kwenye mshahara ni 16% au 17. Sasa najiuliza, uhalali uko wapi? Natamani kuona mpango huu wakati unaandaliwa, mabenki hayo yanakaa chini na serikali na kuona namna ya kuteremsha riba hii ya kukopa.
Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Unakuta Benki Kuu iko vizuri, discount rate sasa hivi imefika 7, ambapo ndio gharama ya commercial banks kuchukua hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka nadhani ni mwanzoni mwa mwaka huu au mwishoni mwa mwaka jana, serikali imeamua kuwa na treasury single account. Kwa hiyo hela ile haitoki sasa hivi tena, mabenki hayapati hela kiholela kutoka katika serikali. Lakini hela hiyo pia haipatikani kwa gharama kubwa sana, inapatikana kwa 7% tu. Nilitaraji kuona anapokopa mtu wa kawaida ambaye ni mfanyakazi, ambaye ni mbunge, ambaye ni mtu ambaye kulipa wakati wa repayment hakuna gharama kubwa, akopeshwe labda 3% juu ya ile ya Benki Kuu ya 7. Kwa hiyo iwe kwenye single digit kama 9%. Shida yangu na katika mpango huu ningetamani kuona hiyo hali ya kurekebisha hizo riba inakuwaje mapema iwezekanavyo. Sambamba na hilo, mwenyekiti, nikirudi kwenye watu wa kawaida kuwa na akaunti na kwenda sasa kwenye mkulima wa korosho, kwa sababu mwaka huu tumeelimishwa sana kwenye korosho, anayefungua akaunti katika benki wakati wa mauzo ya korosho. Mauzo ya korosho au kahawa yako kwa msimu. Msimu ukiisha, keshachukua hela yake, amekwenda kujenga, amekwenda kufanya nini, mpaka msimu mwingine tena wakati analipwa, na lazima alipwe kwenye benki. Mheshimiwa Mwenyekiti, anakuja anakuta ile akaunti imeshakuwa dormant, anaanza kuhangaika. Mzee huyu ametoka kijijini, ametumia gari, amelala kule ili aweze kuactivate account. Ni jinsi gani serikali itaelekeza au itaongea na mabenki haya hizi akaunti za hawa watu wakulima ziweze kuwa wazi bila gharama wala usumbufu. Leta barua kwa mwenyekiti, leta sijui nini, leta kitambulisho hiki. Watu hawa akaunti hizo ziwe wazi kila wanapokuja kulipia, kuingiza hela yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kupendekeza jambo lingine ambalo ni kuhusu kujenga taifa lenye afya. Taifa zuri lenye afya ni taifa la leo na kesho. Wote tulio hapa tuko tuna afya nzuri kwa sababu wazazi wetu walitulea vizuri kati ya siku moja mpaka miaka 3. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta utapiamlo bado uko katika maeneo yetu, hata maeneo ambayo unaweza ukafikiria labda wana vyakula sana, maeneo ambayo unaweza ukafikiria labda lishe ni bora, ikiweko Kilimanjaro bado kuna utapiamlo, Mbeya bado kuna utapiamlo. Hiyo ni mikoa ambayo na uhakika utapiamlo uko kati ya 29% mpaka 30%. Sasa mpango huu unatusaidiaje kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa utapiamlo katika nchi hii kama tulivyodhamiria kufuta kabisa watu kutembea bila viatu? Tumeweza tukafuta watu hao hao wakaweza kuwa na afya bora, tukawa tunatoa dawa za minyoo shuleni, tunakwenda tunatoa vaccination shuleni na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiitumia Wizara ya Mifugo na Wizara ya Kilimo tunaweza tukafuta utapiamlo. Wananchi wakielimishwa kuwalisha watoto wao vizuri, na sasa hivi Waziri wa Afya anasema kabisa mtoto wako asile chochote mpaka miezi 6, na kila binti anayejifungua sasa anatamani kunyonyesha, kwa sababu pia binti ukionekana unyonyeshi tayari unaonekana una yale maradhi. Kwa hiyo wananyonyesha, siku hizi wananyonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya muda wa kunyonyesha mtoto huyu aendelee kupata chakula kizuri, hata ule uji unaopikwa mashuleni uwe mzuri, uwe na maziwa. Maziwa yagawanywe shuleni, watoto wale wadogo wanywe uji wa maziwa mazuri, na mayai yagaiwe shuleni, yai moja moja kila mtoto. Watoto wetu wale vyakula vizuri, waondokane na utapiamlo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mama mjamzito ale vizuri, kwa sababu mtoto anaanza virutubisho toka akiwa ndani ya mama, ni sio akiwa nje ya mama. Mama akila vizuri, anachokula kinaenda kwa mtoto, na baada ya kujifungua hicho hicho ndio mtoto anaendelea kunyonya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa baada ya hiyo niombe kabisa mpango huu uonyeshe jinsi gani Mama atatuliwa ndoo ya maji ifikapo 2020, 2020 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipigia kelele huku bungeni, hata tumeomba iongezwe shilingi 50, lakini bado kuna maeneo hayajawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ambayo yamefika 90 nayo ni mjini. Vijijini ukirudi maji safi na salama hakuna kiasi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tunapoelekea kumaliza bunge hili turudi tukisema angalau tulizungumzia maji, na sasa Tanzania nzima ina maji safi na salama na hakuna mwanamke anayejitisha ndoo umbali mrefu. Muda ule wa kwenda kubeba maji anautumia kulea familia, anautumia kwa kazi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ni kuhusu mazingira. Natamani kuona ifikapo muda mwisho wa mpango huu hakuna mwanamke anayepikia kuni wala mkaa, ila wote tunatumia NLG gesi, na tufundishwe, tupewe mafundisho ya kutumia gesi ili zisije zikawa madhara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge tuko hapa tunatamani kusaidika na sisi tukasaidia watu wetu. Naomba sana chonde chonde viingie kwenye mpango. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hiyo, nashukuru.